Endesha bodaboda. Sasa mzee Magoma anakosa gani?
K. Eh?
Mzee Magoma anakosa gani?
Mzee Magoma amekosea.
Eh. Wanakuja kunishangaa.
Wewe wache Wewe mwambie mzee Magoma.
Wanakuja kunishangaa mimi. Yuko sawa.
Simba.
Wazee waheshimiwe, mzee ana hoja asikilizwe.
Eh?
Eh. Mimi nimekuja kuwapa ushauri tu, ndio maana nimepita klabuni kwao.
Eh.
Yeah.
Ushauri gani sasa unataka kuwapa?
Eh?
Ushauri gani unataka kuwapa?
Mzee ana hoja asikilizwe, shida iko wapi? Alovamia arudishe funguo basi.
Lakini watu wanasema utaratibu haujakaa sawa.
Sasa kwani sisi ndio tumetoa maamuzi? Si hakimu mkazi Kisutu.
Eh.
Eh. Ndio ametoa maamuzi.
Kwa hiyo unawashauri Yanga waachie nafasi.
Sio Yanga, yani kilichosemwa ndio kifuatwe.
Eh.
Eh. Huo ni ushauri wa bure.
Ndugu yako na sioni umeona.
Wengine hawana njoo ndugu yangu.
Ndugu yako na sioni.
Huyu kaja kutufanyia fujo nyumbani.
Umeona? Sio fujo ya nini? Yaani nyumba yenu mfanyiwe fujo.
Eh.
Nyumba yenu mfanyiwe fujo.
Huyu amekuja kutufanyia fujo nyumbani, hizi ni fujo.
Yaani ndio maana ya ubaya ubwela.
Na ukipigwa nyumbani
Hii ndio maana yake.
Eh.
wewe ndio unakuwa umefanya makosa ndugu yangu.
Haina shida.
Alafu nyewe waandishi mmetoka mmekuja kumrekodi huyu,
Na vile hujavaa jezi.
Sasa unataka nani alikodiwe?
mnatutaka ubaya sisi.
Una story, utaongea nini? Utaongea nini ndugu yangu Keivo?
Ubaya ubwela.
Last born utaongea nini?
Ubaya ubwela.
Ametumwa.
Sikiliza last born. Yaani nilichokifanya leo ndo maana halisi ya ubaya ubwela. Yaani unajisikia tu.
Ubaya ubaya au
Eh, ubaya ubaya. Yaani
sio ubaya ubaya.
Kwani wewe unataka?
unajisikia tu. Mimi nataka mzee asikilizwe ndugu yangu.
Mzee nani?
Magoma.
Ameshasikilizwa asubuhi, amesema yeye yuko upande wa engineer.
Amesema saa ngapi?
Amesema yuko upande wa engineer.
Alafu mbona anasema mnamtishia jamani? Mna shida gani?
Yule atishiwe hapo sio mzee Magoma.
Anaitwa nani?
Mzee Kigoma yule.
Ndio huyo huyo.
Anavuruga tu.
Yule mzee Kigoma. Kwa hiyo mmeamuaje humo ndani? Hebu niambie.
Ali, hawa watu wana stress, wamekosa ubingwa miaka mitatu.
Eh.
This time wanaona ubingwa wao ni mzee Magoma.
Pikipiki yangu jamani.
Wewe mwenyewe unaona nani ana furaha, nani ana furaha. Mimi mwenye kesi yangu na enjoy na kunywa juisi ya miwa.
Una enjoy wapi mmepagawa?
Mtani ametoka huko amekuja.
Yaani mzee mmoja kawafanya watu wa Yanga wote walale wasilale jana.
Si mlimwagiza nyie?
Mzee mmoja. Umeona?
Mmemtuma nyie.
Cheki walivyovurugwa.
Mkawavuruge wale kidogo.
Cheki walivyovurugwa.
Umeona?
Haya sisi tunaingiaje kwenye ugomvi wao?
Sajili nyinyi.
Ubaya ubwela.
Sisi ubaya ubora kaka, tumewadhamiria ubaya ubaya. Eh.
Mnamfariji na mzee Magoma dada.
Hatujifariji.
Yeye mnajifariji.
Sisi umesikia sisi mimi nimekuja hapa nimetumwa. Umenielewa? Nimetumwa na serikali yangu ya kichwa. Nije kuwashauri. Alafu umeona ushauri? Hatutoa. Umesikia? Umeona ushauri? Sehemu nyingine nalipia, mimi nimewapa bure hawa. Sehemu nyingine nalipia. Eh.
Kwa hiyo waheshimiwe.
Waheshimiwe, mzee yuko sawa. Wao wanaibiwa hawajui wanaibiwaje. Eh.
Kuna watu wanasema hata kuna wajinga pia wamezeeka.
Kwa unataka kumaanisha nini? Eh?
Ndio watu wanavyosema.
Ali bwana wewe.
Sikiliza, shauri limesikilizwa mahakamani. Ogopa sana, imetoka kwa hakimu mkazi Kisutu. Elewa neno Kisutu.
Ali.
Nasema
Hivyo nunulia hata juisi ndugu yangu.
Huyu bwana anasema ubaya si ubwela.
eh.
Sisi tunamwambia ubaya ubwela.
Alafu ubaya ubwela sionaga sababu.
Jobless ashaondoka, anafanya nini kwenye mitaa yetu ya Jangwani?
Au kafurahi.
Sasa si ndio maana ya ubaya ubwela?
Jobless ambaye alikuwa
Eh.
Yaani unajisikia tu kuwafanyia watu fujo.
Upo kazini. Upo kazini.
Unajisikia na nipo kazini naenda posta.
Ali. Hawa bana sio wakudili nao, acha tukadili na mambo yetu ya klabu yetu.
Haya mmevurugika. Mnatoka kule, mmenizingira.
Hawa tunawaambia kama wanasema ubwaya ubwela, tunawaambia sisi tuko wa Victown tunafanya mazoezi.
Eh, wewe mtu mmoja mmenizingira, mtu mmoja.
Wao wako kule Misri wanaogelea kama batamzinga
Mpaka ndani wametoka.
Mpaka ndani wametoka.
kazi.
Vikao wameviacha. Anasema wako wa Victown.
Yaani wapi?
Kama mtafuta kiki, tafutani kwenye maeneo mengine, sio sehemu kama hizi hapa.
Ongea, ongea.
Acha mambo yako.
Hapa kwani ni wapi?
Sikiliza.
Hapa kwani ni wapi?
Acha mambo yako dada. Unaleta mambo ya kishamba sana, mimi nakwambia kweli.
Achana naye.
Nakwambia kweli.
Hapa kwani ni wapi? Hapa kwani ni wapi?
Nakwambia kweli bwana, acha mjomba.
Hapa kwani ni wapi?
Unatafuta kiki, tafuta sehemu.
Kitengo cha habari cha Yanga Afrika kiko ovyo katika utafutaji wa hela. Ndio nakwambia.
Chini ya Ally Kamwe, Privadinho, Alwatan Abdulaziz.
Wale kiko ovyo kuanzia Ali Simba mpaka wale wenzake.
Kwa nini jina la Ally Kamwe ulitaki?
Kama hilo kwa babake mimi nilikuwa silijui hilo.
Okay.
Sio bwana? Mimi hilo nilikuwa sijui. Ile kama mimi nilikuja kulijua baada yeye kuwa mchunguzi nani Azam alikuwa mchambuzi pale Azam, ndo kumbe mtoto ndo anaitwa Ally Kamwe.
Mchambuzi. Okay.
Kinakaa sana katika jukwaa, kinakaa upande wa Simba kule nini nini. Huyu mtoto kumbe sio bwana, mchambuzi mzuri tu. Nilikuwa nampa credit zake, mchambuzi mzuri.
Big up.
Kaja Yanga karibika. Anaita habari ya ushabiki wa Simba. Kaondoka Manara Simba. Kaja Ally Kamwe Simba.
Manara pia alikatolea ufafanuzi jana, amesema wewe humjui Manara. Manara ameishi, amezaliwa nyumba tatu kutokea jengo la Yanga. Baba yake mzazi, baba yake mdogo, mkubwa, wote wamecheza Yanga. Kwenye rekodi ama historia ya Yanga ambayo inasema Yanga na makombe 30, Makombe 15 yalitokana na jasho la wazee wake. Kwa hiyo yeye amezaliwa ndani ya Yanga. Labda wewe ndio sio Yanga.
Labda nilizungumzie hapo.
Ndio.
Manara kakaa pale Jangwani na anasema nyumba ya tatu. Najua kutoka pale unaingia kwa mzee Kisukari pale. Simba na vile vile. Sawa bwana. Lakini kukaa nyumba ya tatu sio kwamba wewe ndio Yanga. Momo naye anakaa pale. Lakini Simba.
Momo kumbe Simba.
Sawa? Za ndani. Yule mdudu.
Ah?
Yule mdudu.
Kumbe mnyama afu anachanganya changanya ujue.
We ile we acha tu, wako wengi tu. Usielewa bwana? Kwa hiyo Manara yule mtoto ni Simba, mimi namjua. Na sitake asirudie tena kuzungumza habari zangu mimi kwa njia ambayo anaizungumzia yeye. Mimi nitamweka wazi yule mpaka CCM alipokuwa. Pale Lumumba pale nitamweka wazi yule mpaka pale Lumumba nini kafanya. Yeye hajui kama mimi najua. Ila yeye kwa sababu anataka kunizalilisha mimi, mimi naweza nikampiga dongo yule afu nikamwomba radhi Sunday. Na Sunday naomba niwe radhi mimi. Kweli yule mwanangu, lakini mwanangu yule hana adabu. Sawa? Inabidi kidogo nimtaje. Nimtaje katika sifa mbaya. Kwa sababu mimi sana nimtaje katika sifa mbaya, Nimtaje kidogo huyu Manara katika sifa mbaya. Sawa? Mimi nadhani Manara jinsi anavyozungumza yeye kwangu mimi, na mimi ningemzungumzia yeye kwa kumtafakari na kumwangalia na muonekano wake na jinsi alivyo yeye, angeenda mahakamani.
Umembagua sababu ni mlemavu wa ngozi
Umeona eh? Umeona eh? Umeona hilo? Eh? Lakini hatua anayokwenda nayo yeye, mimi nitaipiga ile ya CCM kitu alichokifanya kule. Sawa eh?
ya utapeli.
Siwezi kujua kama utapeli kama siwezi. Hilo mimi hata hilo bwana, hata mimi silijui, sikusema mimi kama nimesema hivyo.
Alikodisha magari ya chama.
Sawa bwana?
Sasa sehemu alifanyaje?
Nalijua mimi hilo. Na ndio maana naweka akiba maneno.
Kuchukua magari kukodisha.
Sawa bwana?
Katibu mwenezi akanakodisha magari.
Nasemaje? Haya mengi utayapata. Kwani una wasiwasi gani? Mimi nipo. Ukisikia nimepotea, basi njoo, kama utakuta kama nimekufa ndani, sawa? Njoo unizike.
Ile kesi ilompeleka jela si alikuwa katibu mwenezi akauza magari.
Bwana, nasemaje?
Magari ya chama yakaenda kuweka bondi.
Nasemaje? Hayo tuyaache. Mimi akiba yangu ndio hiyo. Kuna mengi ya kuzungumza mimi. Ndio maana namtaka Simon na vile vile. Hayo maneno yake anayozungumza.
Manara nyinyi ndio mlimchangia fedha ya kumtoa jela.
Nasemaje? Si kwa sababu baba yake si Yanga. Kasimu Yanga, babake mdogo. Kitwana babake mkubwa Yanga. Sawa bwana? Manara mwenyewe Yanga. Sasa si yule mtoto hatuwezi kumwacha yule, anakwenda na maji. Sawa? Kwa hiyo shukrani yake yeye kwetu sisi ni kubwa, kwa sababu imemlea kupitia kwa baba yake, imemsomesha Yanga kupitia kwa baba yake mzazi.
Lakini kwenye swala la utapeli wa magari nyinyi hamhusiani.
Sisi huko hilo lake hilo tutalizungumzia baadaye baadaye, za ndani kabisa, baadaye za ndani tutazungumzia hilo, sawa?
Ndani kwa nini alikuwa anaiba magari? Anakodisha magari ya chama.
Ndio baadaye sasa hiyo. Baadaye tutazungumzia hizo za ndani.
Ikampeleka Kisutu na mambo.
Najua. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi yule hatumbagui katika njia zake yeye anazosema yeye. Yeye anazungumza Magoma ana nyumba. Nyumba yangu mimi hapa na sio nyumba moja.
Yeye anakaa kwenye apartment. Anapanga.
Kama anapanga, kama kwanza Mwembe Chai alikuwa anakaa pale, alikuwa anakaa Mwembe Chai pale, sawa eh? Karibu na genge lile, eh? Kila siku akilewa kazi yake anaanguka tu pale katika genge.
Kumbe analewa.
Vibaya sana, alikuwa mlevi vibaya sana, anaanguka pale magengeni tu.
Analewa mpaka kuanguka.
Mimi namwangalia tu yule mtoto. Vipi we mtoto?
Yesu anaonekana mtu wa dini dini hivi.
Nani ana dini? Yule ana dini yule.
Kumbe yule mlevi.
Dini tu, ana dini.
Kuna tofauti ya mlevi na mnywaji. Mnywaji ni yule anakunywa na zake nyumbani.
Anayekunywa yule, wale standard hawana matatizo.
Kwa hiyo ile mlevi.
Anayedondoka
Lakini mzee Magoma
anadondoka anakuwa na mpaka na vidonda, yani anakuwa na vidonda. Mimi nilikuwa namuonea imani.
Manara huyo
Lakini yeye hajui kama mimi namjua.
anakunywa mpaka anadondoka.
Hajui toka vile kipindi yuko mdogo, yeye hajui kama mimi namjua mpaka kipindi anachoka Mwembe Chai na yale mambo yanamtokea pale, yeye hajui.
Ya ulevi.
Sawa bwana?
Ya kudondoka.
Aache bwana kudondoka dondoka bwana, kubinua kama gari la mchanga bwana. Hebu mwambie ni kijana wetu bwana, yule kijana wangu bwana.
Anabinua nini? Anabinua nini?
Si anaanguka kila wakati, unaanguka vipi? Kunywa kiasi, rudi nyumbani.
Kwani mpaka leo au si zamani?
Sasa hivi sijui. Inawezekana sasa hivi kaacha kwa sababu kipindi kile ilikuwa zamani.
Pengine alikuwa na hela anajitafuta.
Umeona ya? Sasa yule Ally Kamwe Mvivu wa kufikiri katika kichwa chake. Ana kitengo cha Yanga lakini anashindwa kubuni kitu gani ambacho cha kuendesha Yanga, sio kwenda kuwadhalilisha watu. Sawa? Na hapa alipofikia kwangu mimi,
Kigoma mwisho wa leli.
yani hapa kaingia choo cha kike. Mimi nakueleza. Sawa? Ally Kamwe kitu alichokuwa anakitaka yeye katika meeting zetu za mikutano wanachama wa Yanga, eh? Anasema kwamba Yanga ina wanachama 80,000. Sawa? Watu 80,000 tutawaweka wapi? Katika ukumbi gani?
Mawazo yenu yenyewe ya kihovyo hovyo.
Mawazo yetu sisi ya kiovyo hovyo.
Tunaweka wapi watu 80? Hata hapa kwako wenyewe hawajai padogo hapa.
Baba akamsomesha sasa bwana, kala asala babake maskini ya Mungu, anakwenda mpaka chuo, anapata fani ile, anashindwa kubuni kufikiri. Eh? Tuondolee hiki kipengele bwana. Sasa hivi kuna system ambazo nyinyi mwenyewe mnazijua katika mitandao.
Online.
Ndivyo ulivyo mkutano, mtu yuko kwa Zoom inazungumza.
Ah, kwa Yanga mnataka mwende mambo ya kizunguzungu.
Ndio manake.
Kwa mzee Magoma uko kwako una chat, una comment mambo, unapiga kura bwana, mimi namchagua Engineer Hersi.
Anachama milioni 1. Hapa hapa. Napiga kura. Umeona eh? Napiga kura, naongea na mwenyekiti katika mkutano akiwa katika ukumbi, Zoom meeting.
Meeting, Zoom meeting.
Shele bwana. Unataka kuniambia Ally Kamwe hilo swala nalo alijui hilo? Sasa wa nini anakaa Yanga wa nini?
Mdogo akili, jambo kubwa hilo, jambo kubwa.
Wa nini anakaa Yanga? Si aondoke tuende Simba bwana. Arudi kwake.
Simba yupo Ahmed Ally.
Asiwe naibu.
Kule yuko ubaya ubwela.
Ndio akakae kule Azam asubirie. Si wako stand hawa?
Ah, kumbe Azam stand bwana.
Ni stand Azam. Akitoka pale mtu kenda huko, akitoka pale mtu kenda hivyo. Shele bwana. Lakini huku Yanga anabugi. Huku anatupeleka kwenye mgogoro. Hawa watoto wawili hawa ndio hao wanakwenda kuwasiliana na Simba, sawa eh? Katika michezo yetu sisi tunaocheza na Simba, nakwambia mpaka mtoto nani huyu?
Haji Manara na Ally Kamwe.
Huyu nani huyu?
Simon.
Simon. Wanakwenda kuwasiliana leo naamua tu kuwataja moja kwa moja, sitaki kuwaficha.
Ufichi. Leo ubaya ubwela.
Wanawasiliana ubaya ubela. Wao wamezungumza, wao wamezungumza.
Sema ubaya ubwela. Sema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sawa bwana eh? Unaona bwana eh? Wao ndio wanawasiliana na watu wa Simba. Sawa eh?
Akina Salim Try Again kule.
Siwajui viongozi wa Simba kina nani. Mpaka sasa hivi mimi siwajui viongozi wa Simba kina nani.
Try Again yupo kule.
Sawa. Unaona wanawasiliana na wale, sawa?
Katus Magoli.
Hao hao ndio wanataka kutuzunguka sisi, Yanga tufungwe. Mechi ya goli 2-1, wale mimi nimewastua. Ilikuwa Yanga aondoke. Wale washaingia katika mambo yao, washafanya mambo yao. Ushele bwana eh? Alafu ile timu akakabidhi wazee. Mpira wenu nyie wazee, yani ule mpira lingefungwa ile goma lile, ingeonekana wazee ndio lo.
Mmefungisha timu.
Nikamwambia usitake kuangopea.
Wakati mechi iliyopita amempiga mtu 5.
Nikamwambia usitake kuangopea watu. Mechi yetu wote hii, usiseme mechi ya wazee. Na nyie mmo. Wewe unasusiaje wazee? Una maana gani kuwasusia wazee?
Njoo.
Una maana wewe kuna kitu ambacho umekifanya na mimi nakijua hicho kitu. Ole wenu Yanga ifungwe. Nizungumza katika vyombo vya habari. Radio Uhuru nadhani nimezungumza. Sawa? Tumeshinda. Sawa? Leo hukumu ya Magoma imetoka mwaka jana 2023. Inakaziwa hukumu iko mahakamani, eh? Mimi sijawasevu wale. Sijawasevu. Mwenye haki ya kuwasevu wale ni mimi mwenye kesi, namchukua court broker, court server, twende kwa save wale. Lakini mimi sikuwasevu wale. Nashangaa leo lile faili mpaka wamepata lile faili, mpaka wamekuja kuwapata, wamepata hapo.
Mpaka saini za kugushi.
Mpaka senda kugusi. Kwani ile kesi yenu nyinyi? Ile kesi haikuhusini nyinyi, sio yenu. Kama kweli mgushiwa, kuna chombo maalum ambacho kinachunguza hizo habari. Sawa bwana, atakayefanya hivyo ni mama.
Karume.
Sio wewe.
Mama Karume ndo anatakiwa sema bana, mimi saini hizo saini yangu. Magoma utaniweza saini imetoka.
Huyu anataka kuleta mgogoro wangu, ukitaka kuona unapotokea, anataka kuupeleka nani? Simon. Patrick Simon.
Ndo anaupeleka.
Huyu ndo anataka kuupeleka mgogoro wa Yanga huyu.
Huyo naye pia Simba.
Mdudu, mimi sina kwambia. Huyu ndo anataka kutupeleka katika mgogoro kwa sababu huyu
Sasa mbona Yanga Simba wengi?
sasa sijui kule juu kwenyewe, sijui mimi sielewi.
Hata GSM pia si Simba.
Sielewi huko juu kwenyewe, si ndo maporomoko yanapotokea, hata sielewi.
GSM pia Simba. GSM pia Simba.
Bwana, hata sielewi ndugu yangu. Huko mimi hata sielewi huko. Labda uende kama maporomoko yanatokea huko.
Lakini watu walimchukua Haji Manara kwa ajili ya kufanya promotion ya Yanga ili izidi kujitangaza zaidi.
Huwezi kumchukua mtu wa Simba. Kwani Yanga hakuna watu?
Mbona Senzo mlimchukua kutoka Simba?
Nani?
Senzo.
Senzo hana timu. Yule mwajiriwa tu katoka kule na timu yule.
Lakini huyu tunamjua toka kizazi chake mpaka kitovu kilivyofukiwa. Mdudu. Alafu unampa yule sio afanye promote. Ah, haiwezekani. Watu wa Yanga mbona wamesoma wengi tu?
Sema
Tafuteni watu wa promote kile kitengo.
kapigania Manara mpaka kufungiwa kwa ajili ya Yanga.
Kapigania nini?
Kufungiwa anagombana na rais wa shirikisho Wallace Karia kwa ajili ya kuibrand ya Yanga.
Kwani huyo rais wa shirikisho la TFF, sawa, mpaka yule anakwenda kufanya vitu kama vile ule uchawa kwa GSM, kwa Gharibu.
Eh?
Ule amefanya uchawa kwa Gharibu yule. Mpaka anaongwa gari, anaongwa gari kwenye harusi ile.
Sakati pale
Ni Gharibu ndo alikuwa ametoa ile gari.
ile sikapewa zawadi sio hajaongwa, yani kuongwa sana ongwa mwanamke, mwanaume anapewa zawadi.
Ile ndo kupewa zawadi eh? Sio kuongwa eh? Sio kuongwa.
Ile zawadi
Ah, kapewa zawadi. Nafanya exchange hapo, si ndio bwana? Kapewa zawadi na GSM.
kwa kazi nzuri anaoifanya.
Kazi yake mzuri anayoifanya yeye, sio kwa Yanga.
Kwa nani?
Sijui sasa kama wewe unamsifia kazi mzuri, kazi gani anafanya Yanga? Kafanya kazi gani?
Sio kugombea rais bwana, haiwezekani Yanga hiyo, usituletee mambo yako.
Sasa aliposema hivyo, rais aligeuka akamfungulia.
Kamati ya maadili ndio ikampiga bani.
Ikampiga bano eh? Kwa sababu ya nini sasa? Kwa nini wasimwachie tu? Kwa sababu kashaongea na rais kamwambia maneno hayo. Kwa nini wasimwachie tu?
Ametukana.
Hey, katukana, yale ni makosa. Sasa usiende ukaenda ukatukana kupita kiasi ukapitiliza. Eh? Humjui mtu.
Kwa anasema usicheze naye.
Nani?
Haji Sunday maana jana akasema mwambieni Magoma asicheze na mimi.
Kwanza mimi namwambia yeye akacheza anapochezaga. Sawa?
Utamfunguliza CCM.
Yaani mimi namwambiaje? Yeye akachezeje anapochezaga. Asicheze na Magoma.
Utamfunguliza ACP kabla hajaja CCM.
Ah, hiyo akiba yangu mimi bwana, we niachie. Wewe huwezi kuuliza Magoma na nani mgongoni.
Magoma na nani?
Ndio nataka kumwambia yeye sasa.
Amekupa jeuri.
Niliokuwa naye mimi mgongoni, aliokuwa na yeye mgongoni ndio niliokuwa naye mimi mgongoni.
GSM kule.
Atajua yeye sasa kama yuko na nani, kama yuko na nani, yeye mwenyewe.
Na GSM. GSM. Na wewe pia kuna GSM.
Inawezekana kwa GSM, inawezekana rafiki yake GSM.
Wamekutuma.
Situmu mimi. Mimi nafanya kwa utashi.
Mahaba.
Mahaba yangu, mahabati yale. Sio kuna mahaba na kuna mahabati.
Wazee wamesema watu kubali, yani wazee wamesema sisi tutaka tumuonyeshe. Sababu unajua wazee wana mambo yetu yale.
Hawa watoto wadogo wale.
Uogopi kurogwa.
Wote pale watoto wadogo. Hiyo Yanga yenyewe inawashinda. Wanachukua hela tu wanakula basi wote wale watoto wadogo wanachukua hela wanakula tu wanagawana.
Mzee Motisha, Mzee Nyika, Msumi,
Hawawezi.
Mzee Mpili.
Wote machawa wale.
Mpili kasema atakufunga kama
Wale si mnunuliwa nguo na GSM. Yule mpira anaveshwa na GSM. Yule anataka kupambana na mimi. Kwanza hata alipotokea mpira mimi sijui. Katokea wapi ndani ya Yanga?
Ikulili, Ikulili. Mwanachama nguli wa Ikulili.
Mwana kwa kadi ipi?
Kwa umri wako unaweza ukajua ana kadi gipi.
Wewe hiyo kadi unakwenda kuchukua mwaka juzi, umri wako wote unakwenda kuchukua kadi Yanga mwaka juzi.
Kwa hiyo ndo kadi yake ya kwanza.
Ndio kadi yake kwanza. Kaibuka from nowhere ndio yuko kule anatangaza GSM wewe basi wewe unampesha nguo.
Mzee Msumi katoa kadi karibuni 4 za Yanga.
Kadi gani alotoa yeye?
Za Yanga.
4. Mimi sijaziona. Nikiziona nitatafakari.
Kasema wewe sio mwanachama wa kutambui.
Mimi sio mwanachama kwa katiba yao, nimekuambia hata mimi mwenyewe wale siwatambui.
Kwa hiyo mtambuani.
Wote tutambuani. Sawa? Kwa katiba yao mimi sio mwanachama.
Wanasema ulienda kwa engineer kwenda kuomba chochote kitu.
Ila
Kwa hiyo engineer baada ya kukukatalia Magoma, hasira zako sasa kwambia tutaonyeshana. Ni kweli ulienda kumfuata engineer?
mimi siwezi kwenda kumuomba yule. Yule maskini. Engineer.
Engineer.
Maskini. Engineer. Maskini tu. Basi analishwa tu na GSM. Mimi nimuombe hela yule. Yule unamwona tajiri yule? Yule sio tajiri, yule ana hela kubadilisha mboga tatu basi. Yule sio tajiri. Sawa?
Engineer.
Tajiri aliyomshika yeye ndo tajiri.
Jaribu.
Yule sio tajiri, yule anatumwa. Nenda pale, nenda pale, hivyo anavyofanya. Na kama atakuwa na rasilimali ya ziada, basi huenda yeye mwenyewe tu.
Mapambanaji.
Kwa upambanaji wake katika Yanga, sio nje ya Yanga. Nje ya Yanga alikuwa vile yule.
Kwa maana anaibia Yanga.
Ah, siwezi kusema naibia Yanga. Nje ya Yanga hakuwa vile yule. Sasa hivi siku Yanga tunamwona. Basi
Anapambana.
anapambana, anajua kupambana.
Fanya Yanga kuwa bora.
Mpambanaji mzuri, anafanya Yanga kuwa bora.
Mbona humtaki?
Tunakubali. Sina kauli ya kusema mimi yule simtaki. Yule kiongozi wangu bwana wa Yanga. Hayo sasa mnazungumza.
Katiba ikutambui sasa unakuja kiongozi wako.
Hiyo mnazungumza. Sasa katiba hii kama hainitambui, basi mimi mpenzi.
Kwa hiyo unabaki kwenye upenzi.
Ushaelewa?
Lakini mpenzi kuna kikomo chake cha kutoa maoni yake.
Mimi mpenzi wa Yanga kwa katiba hii. Mimi mpenzi.
Lakini mpenzi kuna kikomo, uruhusiwi kwenda mahakamani. Kwani mpenzi anaruhusiwa kwenda mahakamani?
Nimekwenda kwa katiba yangu ya Young Africans Sports Club ambayo ni katiba mama ya Yanga inayotambulika na vyombo vya serikali.
Rai yako ni ipi kwa watu ambao wanawachukua watu ambao wanasema ni Simba kuwaleta Yanga? Neno lako ni lipi?
Mimi katika hilo ninalokuambia, mimi sina rai. Sawa eh? Sina rai katika hilo. Katika hilo mimi sina rai. Rai yangu mimi kwa wanachama wa Yanga na wapenzi basi.
Twende hapo. Kwenye hao ndo hawajalala siku nzima, unajua.
Siwezi kuwa na rai kwa umeona hao ndio walioumizwa na hili.
Jana walijazana pale.
Sawa eh? Napenda kuwashukuru, sawa eh? Wanachama.
Napenda kuwashukuru wanachama wa Yanga.
Nawashukuru vile vile viongozi vijana wa Yanga. Sawa na? Sawa eh? Pia nawashukuru wapenzi wa Yanga. Sawa eh? Kwa weledi wao waliouelewa, sawa, kwa haya ambayo yanayotokea.
Unawashukuru.
Nawashukuru. Na wasamee kwa matusi, kejeli, dharau, vitisho vyao, mpaka vitisho, messages ndio kama jeshi la polisi.
Kejeli, dharau, kebehi. Hakuna wamekutisha.
Nalishukuru mimi jeshi la polisi.
Vitisho vinasemaje? Watakutia kwenye mfuko wa lambo au mfuko.
Tutakutia kwenye mfuko wa lambo, tutakuteka wewe, tutakuua, tutakufuta nyumbani kwako.
Yanga anaenda mbali kiasi.
Umeenda mbali. Kama nyinyi hamwezi. Mimi nawaambia tu na nawaeleza hawawezi hilo swala.
Lakini taarifa polisi ipo.
Taarifa polisi ipo. Nashukuru jeshi la polisi. Nenda kafanya shughuli zako, usiwe na wasiwasi, sawa eh?
Tutakulinda. Daktari Samia atakupa ulinzi.
Atanipa ulinzi, atanipa ulinzi. Na rais makini, eh? Mama Samia Suluhu Hassan,
Anapenda haki.
Anapenda haki, mtoto wa kipwani, haina matatizo. Najua litakaa sawa tu hili.
Mzee Magoma, tofauti ya uongozi wa huu wa sasa wa Engineer Hersi na tofauti ya uongozi uliowahi kupita wa Young Africans ni nini?
Utofauti wake ni kwamba pesa. Sawa? Uongozi uliopita ulikuwa hawana mashiko ya uchumi. Sawa? Uongozi uliokuwepo sasa una mashiko ya uchumi. Sawa? Umeikuta Yanga ina pesa. Kwa hiyo hata kama wao wenyewe wanatoa pesa yao inakuwa sio nyingi, ni kidogo wanaongezea. Hilo tu ndio tofauti wake.
Lakini uendeshaji,
Uendeshaji mbovu, mimi siuone uendeshaji.
kwa hata uendeshaji wa sasa hivi.
Wanasajili vizuri. Sawa, uendeshaji huwezi kuwakwepa wenye mali. Wewe unataka ile mali iwe yako. Unawakwepaje wenye mali yao? Wenye mali ni wanachama. Sasa wewe unawakwepa wanachama, wewe utakuwaje uendeshaji wako mzuri?
Kwa vipi wanachama wakati wanachukua kadi kila siku, wanalipia kadi zao.
Wale wapenzi hawajijui, hawajitambui hao, wanachukua kadi sio kule, hawajitambui. Wale ni sawa na wapenzi wanachangia klabu yao.
Okay.
Wanachama lazima uwe na haki ya wanachama. Mshele bwana? Uchague, uchaguliwe, upige kula. Ndio hivyo inavyotakiwa, ndio mwanachama kazi yake hiyo. Wewe leo unakwambia wewe huwezi kuchagua. Watu watano ndio wanaenda kupiga kura. Nia yako nini? Unataka kuinunua Yanga kupitia kwa watu watano watano? Hizi 20 20 zilizokuwa umewapa juzi, basi unataka kuwanunua moja kwa moja. Ili sasa mbona tushastukia tayari.
Kwa engineer la kuinunua Yanga.
Yanga not for sale bwana.
Yanga yuze, ogopa matapeli.
Hayuzwi, hayuzwi, hayuzwi.
Ogopa matapeli.
Ogopa matapeli. Na katika bango la ogopa matapeli. Yanga hayuzwi.
Wamekuita uende klabuni pale.
Nani? Wameniita kivipi sasa?
Jana Ally Kamwe kasema Mzee Magoma tunamkaribisha klabuni. Klabu haje tuzungumze, atoe hoja kama anazo na sisi tutoe hoja. Kuna wengine wanasema una miaka 6 hujafika pale. Na hata jengo limebadilika wewe hujui.
Inawezekana. Kama nafika na kwenda kufanya nini sasa?
Sio viongozi wako sio wako pale.
Nikaenda kwa viongozi nikafanya nini? Mimi sio omba omba. Chelewa?
Wanaenda pale ni omba omba.
Wanakwenda pale omba omba wale. Mimi sio omba omba. Mimi najitegemea, napambana na maisha, nasafiri nje ya nchi kutafuta kipato kwa ajili ya familia yangu, nasomesha, Kuanzia watoto mpaka wajukuu. Sawa? Sasa unaponiambia mimi niende pale nikajiunga na wazee wale omba omba, wale machawa, mimi sio chawa.
Wale wazee wote cha.
Wewe na mimi niko katika sekta gani dada Yanga? Sihitaji sekta na siko katika sekta ya aina yoyote. Sekta yangu mimi ni kuangalia kiongozi anakwenda vizuri. Mpira unakwenda unachezwa, unatembea, sawa bwana, katiba inafuatwa. Basi.
Walisha kufuata kwamba bwana Mzee Magoma, hebu shika hii milioni 10, hebu kausha basi ili mambo mengine yaendelee.
Na siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi kuwageuka wanachama wenzangu.
Lakini walisha kufuata.
Hawajanifuata mimi.
Na ikitokea wamekufuata,
Wakinifuata naambia tukae na wanachama zetu. Sawa bwana.
milioni 10 Mzee Magoma iko pale.
Ipo ikumi si mimi hela milioni 10 kwangu mimi ndogo sana ujue. Sawa? Milioni 10 kwangu mimi ni ndogo. Jengo thamani yake milioni 300, sawa? Nitakwenda kuchukua milioni 10 ili iweje? Kaa na wanachama tukae pamoja, wanachama wenzangu. Sawa bwana? Tuamue pamoja.
Jambo lile limoja.
Jambo letu liwe hili moja.
Kama tukutaki Engineer Hersi, hatukutaki, umempindua Mshindo Msolla, ondoka. Tunakutaka, katiba inasema hivi, twende.
Na hatuwezi kusema kwamba hatukutaki, sawa? Tunakutaka, rekebisha hiki na hiki.
Kwa hiyo mantiki ya maoni yako yote kwamba unataka mabadiliko ya katiba.
Sawa bwana? Tunataka kuwepo na mwenyekiti, tunataka kuwepo mwenyekiti wa klabu.
Sasa
Huyu ndo atakayewabeba wanachama wa Yanga. Sawa bwana? Leo
maana yake unataka, kwa kifupi nilichokuelewa hapo, unataka kama Simba kuwa na mwenyekiti wa klabu Murtaza Ali Mangungu, alafu kuwa na mwenyekiti wa bodi
kuwepo na rais. Kuwepo na rais. Au rais.
au rais wa bodi kama ambavyo Simba ilivyokuwa.
Sio bwana?
Naona unataka hivyo hivyo.
Hivi vitu visiingiliane, ndivyo inavyotakiwa. Haiwezekani wewe mwajiriwa wa GSM unakuja kugombea Yanga Afrika, unachukua uongozi, alafu unakwenda kuzisimamia mali za Yanga.
Ndio.
Utasimamia kihaki?
Ataweza kawezaje kusimamia mali za GSM ashinde za Yanga?
Kwa sababu hapo tulipo GSM wameweka mkataba wa bilioni 5. Sawa? Lakini msimamizi wa bilioni 5 ni yeye. Hatuwezi kujua kwamba inatoka mfuko wa huku inaingilia huku. Hailipwi kabisa ile bilioni 5, utajua wewe. Lakini angekuwepo mwenyekiti yuko pale, anafahamu kwamba GSM anatoa bilioni 5. Lakini huyu mtu anayempa ni wake. Hawezi kutufanyia fair huyu.
Huyu ana fair.
Hana fair, ndio maana anakataa wanachama.
Engineer ana fair.
Yeye ni mbaguzi. Unajua unapokataa wanachama wewe ni mbaguzi.
Engineer ni mbaguzi.
Alafu una agenda yako ya siri. Leo tukio kama hili unalitoa leo, ile kesi ya mwaka jana, ishaelewa bwana. Alafu wewe umekwenda kuchukua mafaili kule mahakamani miezi 3. Ulikuwa wapi usilitoa hilo toka
Akumbe ile kesi ya jana ilikuwa ndani miezi mitatu.
ndani ya miezi 3 wamechukua faili? Ulikuwa wapi? Kwani usilitoe lile sasa? Ulitakiwa mapema waite waandishi wa habari, litoa hilo. Unavizia mpaka tunataka kucheza na Simba, wewe ndio unakwenda kulitoa. Huyo Ali Simba, sawa?
Engineer Simba,
Manara Simba, sawa bwana? Na nani Simon Simba.
Simon Simba, GSM Simba au GSM hiyo?
Hawa. Hawa. Sawa?
GSM hiyo.
Hawa watatu. Kwa sababu unatakiwa mtu wale unaowaona. Miondoko yao wale. Sio bwana? Sio wale unaowakisia, unaowaona miondoko yao. Sawa?
Sasa hapo hapo umetolea mfano wa uongozi wa Simba, namna ambavyo unaongozwa. Kuna mwenyekiti wa klabu na mwenyekiti na rais wa bodi. Unadhani uongozi wa Simba ni bora kuliko uongozi wa Yanga kwa namna ya uendeshaji wao?
Uongozi wa Simba haujakuwa na weredi tu. Sawa bwana? Lakini sielewi tatizo lao ni nini. Lakini katika ile mifumo walikuwa nayo, mpaka katika mkutano wanachama Simba walikuwa kwa makini, wamekataa ile nani? Wamekataa ile nani jambo la Yanga watu watano watano wamekataa.
Jambo la Yanga hili.
Wamelijua lile. Sawa? Wametuzidi kete wale Simba
Kwa uongozi wa Simba ni bora kuliko wa Yanga.
zaidi katika mifumo.
Na mpo tayari kujifunza kupitia uongozi wa Simba.
Na ndivyo ilivyo. Vilabu vyote viwili unajifunza kutokana na kosa la mwenzako. Nimeingia robo finali lakini 68 67 68, sawa bwana, haijulikani, lakini katika kumbukumbu tunayo. Sawa bwana. Nimecheza finali mwaka jana, si ndio bwana? Nimeingia robo mwaka huu. Sawa? Hizi mbili hizi sisi tumechukua mifano kwa Simba. Kwa nini Simba kila siku anafika robo? Kwa nini tunashindwa nini sisi kucheza robo? Sawa? Kwa tuangalie usajili makini wa Yanga. Mimi ndio namwambia engineer, hii habari ya Juma Balinya, Coutinho, nini hii inatoka wapi?
Yanga haina hela? Nimemuuliza mimi nikamwambia Yanga haina hela. Kama haina hela wewe niambie mimi tu Magoma kwamba Yanga haina hela.
Wewe ungefanyaje?
Na watafutie watu wenye hela.
Wewe nao?
Nitakosa wapi watu wenye hela? Watu wenye hela nitawakosaje? Nao ningewatafutia watu wenye hela. Bwana Yanga haina hela, nikawatafutia bwana wenye hela hapa kaa nao. Sawa bwana, sajili timu mzuri. Simba anacheza kombe la Afrika. Wewe unakuja hapa kuja kuangalia mpira wa Simba. Uwaone pale wachezaji? Yule Aziz Ki sio mchezaji yule.
Wewe ndio ulisababisha Aziz Ki asajiliwe.
Ndio maana yake.
Kwa Aziz Ki bila Magoma asingesajiliwa Yanga.
Nakwambiaje, mimi ndio nilokuwa nimependekeza kwa Mshindo Msolwa. Yule Aucho na Diarra.
Diarra umemwona wapi?
Kombe la Afrika.
La vijana.
La vijana lenyewe la timu nani, timu wachezaji wa ndani mpaka wanaingia finali.
Chani ile.
Kwanza background yake yote kwa mabeki wote wale mpaka goalkeeper mwenyewe yuko makini. Nikamwambia Msolwa, angalia sasa hivi fungua TV muangalie yule goalkeeper. Mshindo kamuona. Sawa, wakafanya mipango, lakini sasa mimi sitaki kuwatangazia watu. Sihitaji zile sifa ambazo za kujibandika.
Wanataka sifa original.
Mimi nataka sifa original za kupewa na watu. Sitaki zile za kujibandika mimi mwenyewe.
Hata usiposema leo atasema ukiwa kwenye kaburi.
Watasema leo, wasiposema leo, watasema kesho, wasiposema kesho, kesho kutwa watasema. Basi. Sio bwana.
Sasa tumalize. Mustakabali wako ama wenu ni upi baada ya hii kesi kukuwa mmeshinda? Nini ambacho mnakitarajia kukifanya ama ndio tayari mshaachana?
Mimi nitakutana na Engineer Hersi. Sawa eh? Nitamjaribu kumtafuta tena kwa mara
10.
ya 10 labda 20 nitamtafuta tena.
Atapokea simu?
Nitajifanya mjinga. Nitajaribu kutanguliza message kwanza.
Mimi mzee Magoma.
Unaona bwana, nitajaribu kupeleka message.
Au unaweza kuandika ubaya ubwela, mimi mzee Magoma.
Usielewe bwana. Nitamwambia tu bwana, mimi Magoma. Sawa bwana. Kutokana na hali jinsi ilivyo na mambo yetu ya mahakamani, nataka tuonane.
Hap engineer huyo hapa. Namwambia nini?
Namwambia hukumu hii hapa. Hukumu hii yote, hukumu hii tumezunguka kwa kupinga hili swala hili. Natakiwa lazima wanachama washirikishwe katika mkutano wa wanachama wote wa Yanga. Hakuna kubagua. Alokuwa kiwete, sawa, alokuwa albino, sawa, wote weka, hakuna kubagua. Waingie kwenye mkutano. Sio watano watano, ile swala sisi hatulitaki. Sawa? Badilisha kipengele hiki, awepo mwenyekiti wa klabu. Tunaingia katika mfumo wa soko la hisa. Wewe unasema wawekezaji watatu, sawa? Sisi tunataka, sisi kama wanachama tukiwa na mwenyekiti wetu tunasema mwekezaji watatu ni mwanachama. Tafuteni wawili.
Mwanachama tayari kashapewa tiki. Wawili ndio watakiwa.
Tukiingia katika soko la hisa zetu tunaingia tunanunua hisa zetu kama wanachama.
Bwana Mzee Magoma kanunua hisa mbili, kanunua hisa moja.
Tunanufaika kutokana na hisa zetu. Nyinyi mnanufaika na ng'ombe wa maziwa yule mlokuwa naye, mnamlisha nyama, mnakula. Sawa bwana. Na sasa hivi kilipofikia shibe ilipofikia sasa hivi ile chupa ya maziwa mnanyanyua hivi baada ya kwa kipindi kile ulikuwa unaweka mlija, unanyonya watu hawaone. Lakini sasa hivi unanyanyua hivi. Kila siku Yanga anakula shibe ile kila siku Yanga anakula sala. Budget inaongezeka tu bilioni ngapi? Nini? Bilioni ngapi kwa sababu ya chama? Bajeti inaongezeka kwa sababu ya chama?
Chama sio mchezaji wa kuongeza bajeti.
Sio mchezaji wa kuongeza bajeti. Sawa? Yule mchezaji sio wa kuongeza bajeti. Atusajili kwa tusajili, nataka tusajili kwa malengo.
Mchezaji bora Afrika yule ana rekodi nzuri Afrika Chama.
Mchezaji bora?
Ana rekodi nzuri, mmoja mchezaji alimfunga magoli mengi Afrika.
Kipindi gani?
Si miaka hii 10.
Basi kashakuwa mzee yule, miaka 10.
Chama mzee.
Expired date. Yule miaka 10.
Chama mzee.
Chama mzee.
Watu wamemshangilia.
Mifumo yake ya mpira nayo haiendani na Yanga. Yanga wanakimbiza boli itembee. Chama kukimbiza hawezi, kukaba hawezi. Chama mzuri akiwa na mpira. Sawa? Sisi tumemsajili yule kiushabiki wa Usimba na Uyanga. Ndio maana yake kumsajili yule. Lakini ukisema Yanga labda imepungukiwa kule mbele, Yanga haina mapungufu kule mbele. Vile vyote vyuma, unatoa chuma unaweka chuma.
Kikwete alisema akikuibiana nyie tafuteni mumu wa kuiba.
Sio kuiba kama yule. Unakwenda katika nyumba mbovu ya udongo unakwenda kuiba, unaiba nini?
Kwa hiyo Chama nyumba ya udongo.
Sasa kumbe nini?
Chama nyumba ya udongo.
Ndiyo maana yake.
Ulitaka ibiwe nani pale?
Kwa Simba baya? Simba sasa hivi hakuna mchezaji wa kuchezea Yanga. Ile Simba iliyopita hakuna mchezaji wa kuchezea Yanga. Nenda nje tu.
Hata Inonga.
Ndio nakwambia wote hakuna mchezaji wa kuchezea Yanga. Kila mchezaji wakati wote pancha tu zinatoka. Sasa mchezaji huyo.
Wachezaji wako nje tu. Sio bwana. Kwa hiyo sisi tumemshauri yeye engineer bwana, angalia Simba wanaleta timu hapa. Ndio maana nakwambia tunaiga vile vile. Kuigana kupo, kama mwenzako kafanya vizuri na wewe unatakiwa muige. Sawa bwana? Mwangalie Simba analeta timu katika kombe za Afrika. Wachezaji wako wapo. Kwa nini uletewe na maajenti? Fungu la kupiga la wachezaji wale nani? Gede.
Gwere. Joseph Gwere kawafunga Simba
Gwede si nani? Gwere si si ndio? Ka promote nani huyu Ali Simba? Sio mchezaji?
alikama kampromote
Ndio nakwambia wachezaji wengi wabovu wabovu wale kama anamshauri na engineer. Sawa, wachezaji wa kujaribiwa yeye ndio anachukua.
Okra Magic. Okra Magic pia
Yule bonge la mchezaji akifika, nakwambia bonge la mchezaji yule nini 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 nini, anamshauri bwana kwani hapa pancha haiwezi kupigwa, inaweza kupigwa, basi tumchukue yule. Wanaingia sala. Unamchukua mchezaji kwa kipindi cha miezi 6 au miezi 3, unamwacha. Gharama za kumwacha pale zile hela zimekuwa nyingi, anakwenda mpaka FIFA kwenda kudai.
kwenye mkutano mkuu
Kwenye mkutano mkuu unasema umekula hasara. Uone kama unajipa wewe hasara? Hivi linalo vile wale wajumbe wanaingia katika mkutano ili nalo hata kuona waone. Ndio maana tunataka sisi tuingie wote. Tukiingia wote serikali zetu tunahoji. Kwa nini tule hasara kwa kila siku kuchukua wachezaji wabovu? Tunapoteza hela yetu.
hapo, kwa nini bajeti ya Yanga ikipitishwa watu hawa comment chochote?
Hawezi comment. Tutakuwa tayari washachukua nauli 20 20. Wata comment.
Kumbe engineer anatoa nauli.
Ai, nauli wanachama. Anapewa nauli 20 20.
Engineer anawapa.
Anawapa 20 20.
Hiki kwenye katiba ya kini ya hii inaitwaje?
Haipo hiyo.
Ni tunawahonga, tunawapa nauli.
Ah, hii ni nauli.
Sio hongo.
Sio ongo, ni nauli. Sasa ikitumika kama ongo labda katika mambo ambayo watakayotaka kuyapitisha, yapite kiurahisi, kwa sababu kila siku ukizoea kupewa chini chini chini, kuna siku namba hii nataka ilipite, wewe huwezi kulikatalia hilo, litapita tu.
La mwisho tumalize, mzee Magoma, wamesema hautakiwi kukubaliwa kwenye tawi lolote la Yanga ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Maana yake tafsiri yake wewe mpaka kufa hutakiwi kuwa kwenye tawi lolote la Yanga.
Anasema hivyo nani?
Wazee leo kwenye kikao chao
Watoto wadogo wale. Wale watoto wadogo. Hakuna wazee pale.
wale kumbe sio wazee,
Nakwambia hakuna wazee, wale janja widi tu. Shelewa? Wale kaza kwa wanamtoboa toboa, wanamtoboa toboa pancha ni Engineer Hersi basi. Mzee hivi wamepitisha, upepo umetoka tayari.
wamepewa hadi baraza la wazee,
Ndio sasa ukipewa hilo baraza la wazee ndio faida yako unataka kuitumia vipi? Ndio ile pancha. Wanakwenda wanapiga pini au wanachukua mafungu au wanakwenda nyumbani kwenda kula dagaa. Wale si wazee bwana.
kumbe wanaokota.
Ah, pale kwenye maokoto tu. Ndio nakwambia wale hawawezi kufanya kitu chochote kwangu mimi. Hawawezi kuthubutu kwanza.
Hawakuwezi kiuchawi, hawakuwezi kiserikali, hawakuwezi kwa hela.
Wajaribu. Serikali si yetu wote. Kwani serikali yake? Serikali ni yetu wote sisi. Na ndio maana hata Manara namwambia kwamba wewe kama unataka kuniangalia mimi, Mimi raia wa Tanzania. Tena sitoki mpakani.
Kama yeye alivyoomba
Mimi sitoki mpakani, mimi Zalamu Republic. Kwani sasa hao wanaosema hivyo, ni wale kina Ally Kamwe. Wale ndio Simba wenyewe, ndio wanaoiharibu Yanga. Kiongozi wa Simba mimi nitafuta anataka nini kwangu mimi? Kiongozi wa Simba anakuja kwangu mimi anataka nini? Sawa? Kama ujirani sawa tutaongea, kwa sababu ni si jirani yangu, huwezi kumwacha kwa sababu yule Simba ndio usiongea naye. Kuna watu wanazaliwa katika familia humu ndani kuna Simba. Simba na Yanga. Huwezi kumchagulia mtu urafiki. Sawa? Na unaongea naye, mdogo wako, we Yanga, mwenzako Simba.
maisha yanaenda.
Ali Simba yule pale anajifanya Yanga, babake Simba yeye anajifanya Yanga. Ndio maisha yanapokwenda.
Kumbe anajifanya sio.
Anajifanya sio Yanga yule. Sio. Sasa hao wanaosema kwamba oh, yule sio la Simba, yule si wa Simba, unamtupa sio nini. Wao ndio wanatumikishwa na Simba. Kwa sababu hili swala langu mimi lilikuwa sio muda wake mwafaka wao kulipeleka katika mitandao ya kijamii. Ili la ngumi waliokuwa wamelitoa wao ilikuwa sio muda mwafaka kulipeleka hili katika mitandao ya kijamii. Kama mimi ninavyosema, hukumu yangu nilikuwa nimeipata mwaka jana mwezi wa 8, sina muda mwafaka wa kupeleka kwa viongozi au kulitangaza ndani ya vyombo vya habari.
Umeamua Kuna siku ambayo haina jina.
Nasubiria. Kuna siku na muda wake, haina jina. Mimi nitakaa nao wale, nitakaa nao, sio kuliamsha, nitakaa nao kiungwana, kiubinadamu.
Utaliamsha kiungwana,
Bwana kuna moja mbili tatu. Umeelewa bwana? Sasa yeye nitamsikiliza kauli yake atakapozungumza.
ndio utajua
Ndio nitajua huyu yuko sawa sawa au huyu mimi hanitaki.
ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Mshaelewa? Huyu mimi hanitaki hili.
Yaani huyu alitaki kwa hapa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Okay.
Sawa? Hapo tugawane mbao.
Majengo mbao. Wazalamu wanasema tugane mbao. Yaani jahazi lishatota ile. Tugane mbao tutajua nani anaanza tugawane mbao.
Lishatota ile. Na litote tugawane mbao. Ushaelewa?
Nani atakayefika pwani. Sawa. Kuna wapi viongozi labda wa siasa wameshakutafuta?
Viongozi wa
Wa kisiasa. Tunafahamu hizi timu, unajua wapo viongozi wa kisiasa labda mzee Magoma namna gani?
ukweli kiongozi wa kisiasa kama hajakutafuta kwa kipindi hiki, basi ujue wewe huna kiongozi wa kisiasa. Sawa? Mimi kwa wakati huu.
Wakati huu tunajua tunapoelekea
Kwa sababu wakati huu ndio natakiwa wale mimi wanitafute mimi. Hata ile kwa pole, kwa sababu ndani ya mitandao kashfa, matusi, nini nini, watoto wadogo wanakejeli nini,
watoto wadogo wanakukejeli, wanakuambia una njaa, una pa kulala, kodi,
una njaa, unafika kama vile nakwenda kwao nakwenda kula. Sio bwana?
unataka engineers usafiri naye, umesema engineers anakula peke yake, vurugu ni nyingi.
Nisafiri naye nini? Kusafiri naye manake nini?
Wewe tukuulize manake nini?
Wanaosema si kusafiri naye
Wewe umesema engineers anakula peke yake, anasafiri mwenyewe.
mimi sijasema hivyo bwana. Mbona unanikoti vibaya
Wao wamekutilia maneno kumbe.
bwana? Mbona kwani nani anazungumza hivyo?
Ndio maneno mtandaoni ujue. Mtandaoni, sio mtandaoni ni kama jalalani.
Ndio hiyo habari ya mtandao hiyo, ndio maana nikasemaje? Hizi habari za mtandao wale ndio wanazitunganisha wao. Mimi siwezi kulilia kusafiri naye, nisafiri nini maana yake kusafiri?
Kwa hiyo sio kocha, sio mchezaji.
Alafu mimi mtoto wa kiume. Sawa? Mimi mtoto wa kiume. Siwezi kulilia kusafiri na yule nasafiri maana yake nini kusafiri? Wao wenye mifano ya watu wanaofuga maziwa ndio wanataka kusafiri.
Kumbe kuna watu wana mifano.
Wanataka kusumbua. Wana mifano.
Lakini nani?
Watu tu wana mifano. Hao wenye mifano, sawa?
Ya dada zao.
Na dada zao, wao ndio wanataka kusafiri.
Kuna ma Europe, ma Dubai.
Kwenda wapi sijui kwenda wapi Dubai sijui anakwenda kule wanaibiwa na hela huko huko Dubai.
Wanasafirishwa na wake zao.
Wanasafirishwa na wake zao huko, wanaibiwa na hela.
Kumbe kuna watu wanasafirishwa na wake zao.
Wanasafirishwa ndio.
Zile safari za watu tunazoziona kumbe mtu anasafirishwa na mkewe.
Mtu na mchumba wake.
Anasafirishwa. Hela anatoa tajiri.
Mtu na mchumba wake anaweza kutanguliza bwana nisubiri huko mimi nakuja. Sasa sisi hatuko hivyo.
Nyie wapambanaji.
Si wapambanaji. Sisi tutegemee vitu kama vile. Huwezi kuniambia mimi nasafiri, nataka kusafiri kwenda wapi? Mimi nasafiri kwa hela yangu.
Kitaka ukiamua kusafiri.
Nikitaka kusafiri nikiamua na kwenda. Sawa bwana? Lakini sio kama niende kwa mtu bwana nini? Mwanamume ambaye wewe umetimia haswa, uko ngangali.
Huwezi kumsafisha mwili.
Unakwenda kulia kwa mwenzako na tena unakwenda kupiga magoti. Unamsafisha mpaka uso.
Anamsafisha nani anamsafisha mwili?
Watu wapo wanasafisha uso.
Wapo kumbe.
Wapo watu.
Kumbe akifika umefaa, umefaa.
Usimguse wewe.
Mwache tajiri.
Nini wewe?
Tajiri hujarogwa, una mbambamba.
Wewe sio gari la mchanga.
Gari mchanga maana yake ni
Gari la mchanga si la kubeba mchanga tu. Kwa nini ulijua gari la mchanga?
ofisi yako unaenda kuchukua lini?
Nini?
Ofisi yako.
Nende kuchukua, kwani mimi nina ofisi ya kwenda kuchukua huko?
Watu sio jana wamesema mwambie aje achukue hiyo ofisi yake, alafu tuone kama anaweza kuisafirisha timu, anaweza kumlipa mshahara hapa Pacome Zouzoua.
Hawa hawajitambui na hawaelewi michezo ya wale wanapocheza. Na wale ndio wametakaliwe hivyo. Na wale wanaingiza chaka, hawa wapenzi na wanachama wanaingiza katika chaka la makelele, wasahau mpira wa Simba ili Simba sisi hatufunge.
Kwa Yanga atafungwa na Simba.
Ndio maana yao walivyoandaa.
Na wote au
Watu watatu ndio maana yao wameandaa hivyo.
nani?
Sawa? Mwanasheria wetu Simon Manara pamoja na Ali Kamwe wameandaa hivyo, wanacheza na mtandao ili kuwababaisha wanachama wa Yanga na wapenzi wao, wanapiga makelele, wanapiga makelele, wanaisahau Simba.
Simon.
Tukija tunachukua mbili au goli moja. Maana timu yangu mimi sio kufungwa goli tano leo.
Watu wanachukua
Hawezi.
ngao, watu wanachukua wanaondoka nayo.
Watu wanachukua ngao wanaondoka nayo. Ndio mchezo wao wanaofanya huo.
Propaganda hiyo.
Propaganda hizo.
Kwa hiyo wananchi wameamini.
Sasa mimi sishangai zinazopita katika mtandao. Na tena nawaomba wachafue zaidi.
Baadaye watajua maana
Baadaye watajua maana yangu mimi iko vipi. Waendelee kuchafua zaidi. Si matusi yao wanaotukana wao. Hakuna tusi geni kwangu mimi.
umri huo.
Umri huu.
Unazo hadi mvi za kwenye nyusi.
Sana. Nitaliogopa tusi linaniua.
Alikutoboi.
Alitoboi. Na sio tu peke yake nalogopa mimi. Hata wao wakisema tunataka kumuua huyu mtu, siogopi. Mungu ndo kechapanga.
Uchawi tukutumie jini.
Haina tatizo.
Kinga ipo hapo.
Sawa, hii habari ya jini hiyo ndo anayo, hii hawawezi najua. Sawa.
Hawezi umemtupia majini Mayele, Mayele katupia majini Misri.
Hayo nani Mayele wasiwasi.
Itakuwa wewe hapa. Hebu angalia hapa desk.
Mayele wasiwasi wake tu, Mayele wasiwasi wake.
Jini kamfuata Mayele Misri.
Mayele wasiwasi wake. Tukenda katika mpira Mayele wasiwasi wake, hilo liache. Sawa? Umshaelewa ndugu yangu?
Kumbe hajatupiwa jini.
Hajatupiwa jini.
Yanga hamna majini.
Yeye mwenyewe tu.
Yanga majini hamna.
Hamna majini.
Ah, ndio maana uogopi wala nini?
Siogopi nani atanipiga jini.
Wazee.
Hiyo amri ya Mungu bwana, wale hawawezi nakwambia.
Unakuwa ile wao ukijua huku, wewe unajua huku.
Sinzi.
Ah, wewe unajua huku, unajua huku.
Sinzi. Basi usiseme maneno mengi. Ushaelewa bwana?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Bwana, ni mzee.